Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Unafahamu ya kwamba licha ya kwamba Young Africans wameweza kuondoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini rekodi bado zinazungumza, rekodi zinaonyesha, na wanaofanya rekodi ni watu ambao wenye akili zao timamu wamekaa kabisa wakafanya rekodi na rekodi zikaweza kuandikwa. Hatimaye Young Africans wameweza kuandika rekodi nyingine kubwa katika soka la Afrika. Rekodi gani hiyo utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba taarifa nyingi zitakuwa zimekupita. Sasa ili zisiendelee kukupita, cha kufanya ni kitu rahisi tu kwenye simu yako ni kusubscribe hapo na kisha ukabonyeza kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakupa wewe nafasi ya kuendelea kutupata na kusikiliza taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bana, karibu. Bana, klabu ya soka ya Young Africans ambayo inajiandaa kurejea katika michezo yake ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara mara baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushindwa kuweza kufikisha zile idadi ya pointi ambazo zingeweza kuwawezesha. Hatimaye sasa Young Africans kuna mambo kadhaa wameweza kuyagundua katika kile ambacho kilichoweza kuwafelisha wao kuweza kutinga katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali, ambapo klabu ya soka ya Young Africans ikasema ya kwamba pengine hii ndiyo sababu ambayo wao wanaamini ya kwamba imeweza kuwafelisha kutoweza kucheza katika mashindano hayo. Yanga imeangalia mwenendo wa kikosi chake na kugundua kwamba kuna mambo baadhi ambayo yakifanyiwa kazi basi itakuwa ni bora zaidi misimu inayokuja na huu msimu, kwani kuna mwanga wameanza kuuona. Achana na kuishia hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika, jambo jipya kwa Yanga ni kuona wanatetea mataji ya ndani na nchi ya nchini hapa, ikiwa ni kombe la FA ambalo walikuwa tayari wanalo na ligi kuu ya Tanzania bara ambalo tayari wanalo. Ni kama wanateteaje. Uongozi wa klabu hiyo umekaa na kocha Sead Ramovic na kuamua kurudisha utaratibu wa zamani ambao ulikuwa ukifanyiwa kazi chini ya kocha Nasreddine Nabi. Nabi ambaye alikuwa kocha wa Yanga kuanzia Aprili 20, 2021 hadi Juni 15, 2023. Wakati wake kikosini timu hiyo ilikuwa ikikaa kambini muda mwingi, tofauti na utawala wa aliyefuatia ambaye ni Muargentina Miguel Gamondi ambaye alianza hivyo kisha ukabadilishwa. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zimebainisha kwamba ule utaratibu wa kukaa kambini Avic Town umerejea na wameanza jana wakijiandaa na mchezo wa kombe la FA dhidi ya Copco utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Ndani ya misimu mitatu mfululizo ambayo Yanga imekuwa na mafanikio makubwa, ilikuwa na utaratibu wa kuweka kambi Avic Town. Kambi hiyo imefanikisha Yanga kuchukua mataji 9 yakiwemo matatu ya ligi kuu bara, kombe la FA na kombe na ngao ya jamii ambayo wako nayo tatu. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani iliweza kuwalipa. Sasa Young Africans wameweza kuandika rekodi kubwa kabisa ambapo Yanga yaipiga za uso Simba Sports Club. Bana, kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeweza kutolewa kwa mujibu wa shirika la kimataifa la takwimu za historia za mpira wa miguu duniani IFFHS limeitaja klabu ya Young Africans kuwa ipo nafasi ya 8 kwenye ubora wa klabu barani Afrika kwa takwimu za kuanzia mwezi Januari 2024 hadi Disemba 24, ambapo Simba ipo nafasi ya 15 kwa ubora Tanzania, ikiwa imeingiza klabu mbili pekee kwenye klabu 30 bora ambazo zinaongozwa na ambapo katika orodha hiyo ambayo imeweza Kutolewa orodha ya miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri katika ukanda wa Afrika huu ama bara la Afrika unazungumzia hivyo, ambapo nafasi ya kwanza ambavyo imeweza kutolewa ni kuhusiana na Al Ahly ambao ndio wenyewe wanaongoza katika kundi hilo, ukiweza kufuatiwa na wengine kadhaa, ambapo unakuja kukutana na Zamalek nafasi ya pili, nafasi ya tatu iko Pyramid FC, nafasi ya nne kuna RS Berkane, nafasi ya tano Esperance de Tunis, nafasi ya sita FAR Rabat, nafasi ya saba yuko Raja Casablanca, nafasi ya nane Mamelodi Sundowns, nafasi ya tisa Young Africans, nafasi ya 10 CR Belouizdad, nafasi ya 11 USM Alger, nafasi ya 12 Al Masry, nafasi ya 13 MC Alger, nafasi ya 14 Petro de Luanda, nafasi ya 15 Simba Sport Club, nafasi ya 16 TP Mazembe, nafasi ya 17 Orlando Pirates, nafasi ya 18 S Constantine, nafasi ya 19 Sagrada, nafasi ya 20 yuko Modern Sport, nafasi ya 21 ZDFC, Stade Malien, nafasi ya 22 FC Bravos, nafasi ya 23 ASEC Mimosas, nafasi ya 24. Orodha ni ndefu na bado inaendelea huko, ila nimekutajia kwa uchache uweze kujua iko vipi. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wako nafasi ya 15, nyuma ya nafasi 5 kutoka alipo Young Africans ambaye yeye yupo top 10. Kwa hiyo ukisearch top 10 za timu bora Afrika, Young Africans yumo kwa mujibu wa IFFS. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kila mmoja ameweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Young Africans wameweza kuandika rekodi yao nyingine kubwa kabisa kwa kile ambacho walichoweza kukifanya. Young Africans kwa sasa inaelezwa kwamba kile kilichoweza kutokea kwao wenyewe wanaona safi kabisa, huku wakijiandaa na ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, lakini pia hawajakata tamaa kwa kile ambacho kinachoendelea, ambapo Februari 1 watakuwa uwanjani pale KMC wakiweza kuwakaribisha Kagera Sugar, ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo utakwenda kushuhudia kila kitu ambacho Young Africans pengine wataweza kurudisha ile hadhi ambayo waliokuwa nayo katika ule mwendelezo wa moto wao. Kama vipi, hiyo ndio mustakabali mzima wa rekodi ambayo Young Africans wameweza kuandika kupitia hapa nazungumzia rekodi ambayo imeweza kutolewa na hao, hapa nazungumzia IFFS ambayo ni takwimu zinatunzwa za kimpira duniani. Kwa hiyo namna gani ambavyo kila mmoja ameweza kushuhudia hilo. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana